Mtazamaji wa M24 Online Media, sote tunafahamu Yanga imefuzu jana usiku kuingia group stage baada ya Aziz Ki kufunga goli 1-0 wakiwa nchini Tunisia na kufanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumezungumza na mashabiki mbalimbali katika mitaa ya jiji la Mwanza, hususan katika kijiwe cha kahawa cha Ustaz maarufu kama Muha hapa Nyamagana, katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Wamezungumza mengi sana, lakini cha ajabu kilichoshtua ni baada wakati tunafanya mazungumzo au tunafanya mahojiano na mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na Simba na mashabiki wa michezo, mahabusu au wafungwa wakiwa katika gari lao walipiga shangwe la hatari, jambo ambalo limewasukuma mashabiki kuongea mengi na kuzungumza mengi. Lakini pia mashabiki hao wamewashauri viongozi wa timu zote mbili za Simba na Yanga katika kuelekea mashindano ya klabu bingwa kwa upande wa makundi, nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuweza kufanya vizuri, waweze kulinda zile pointi ambazo zinatupeleka timu nne kwenda katika makombe ya shirikisho pamoja na klabu bingwa. Na hali ilikuwa hivi mpaka hao mahabusu kushangilia na kuwashtua mashabiki ambao tulikuwa tunafanya nao mahojiano.
Sana kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Yanga kuwepo, kwa mara ya kwanza Yanga kuwepo, kwa mara ya kwanza kuambia.
Hawezi kusema huyo. Hawezi kuongea chochote, hawezi kuongea chochote.
Shida ni nini?
Huyu anaga pointi.
Shida ni nini?
Anaga pointi huyu. Anaga pointi huyu.
Kunywa kahawa yako.
Mchezo wa jana kwa kweli bwana ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu timu ya Yanga imeonyesha mpira mkubwa sana kwa sababu zile pasi kama ni pasi chache ni milioni 4.5.
Subiri kwanza, ni wewe ni Shabani. Pasi milioni 5.5.
Kwa lugha ya Kireno zile pasi zinaitwa sambari koko. Sambari koko zile pasi ambazo akipiga shua boy. Acha kabisa mjomba, Yanga inatisha.
Mimi kama mwana Simba reality kabisa. Kwanza ninawapongeza Yanga. Kikubwa ni kwamba na narudia kusema nawapongeza Yanga, wamefanikiwa kufanya vizuri, ila siwakubali. Nawapongeza ila siwakubali.
Kwa nini?
Hii mimi kimsingi tunaongea pointi kwamba kwa mpira jana Yanga wamecheza vizuri, lakini ukija kwa utani wetu tuwakubali.
Kwa nini?
Unalazimishi ni wapende. Kimpira wamecheza
Kwa nini mlisema kwamba Yanga anaenda kupiga goli 5 ugenini kwa Waarabu kama nyinyi mlivyofanya karibu misimu miwili mitatu iliyopita? Yanga wamefuzu kwenda makundi kombe la shirikisho ugenini. Nyinyi kama wana Simba mnasemaje kuhusiana na maneno yenu mliokuwa mnasema kabla ya mechi ya jana?
Hata sisi tulifuzu shirikisho ugenini Zambia, wala sisi sio shirikisho kufuzu. Subiri wewe, subiri, naanza historia kwanza. Naanza historia kwanza. Nakuja hapa sasa. Subiri sasa, nakuja hapa. Ni kwamba tunazungumza ukweli kwamba Yanga jana amefanya kazi kubwa sana, anastahili pongezi kwa sababu moja ifuatayo. Pongezi kubwa naitoa kwa Yanga kwa sababu tu wameweza kufanikiwa kupita kwenye makundi kupitia nchi ambayo iko grade ya juu sana kwenye mpira kuliko sisi. Wamefanikiwa kutoka Tunisia. Kwa hiyo tunaposema mpira Yanga jana unajua hapo tuko kwenye kundi la ushabiki. Kila mtu huyu ni Yanga. Hapo tupo washabiki wawili tu. Huyu ni Yanga, mimi ni Simba. Hao wengine wapiga kelele. Hawana jezi. Waonyeshe sasa. Tuone wa Simba ni mimi, wa Yanga ni huyu. Hao wengine wapiga kelele. Sasa hongera. Hongera kwa kubahatisha kuingia kwenye makundi. Hongera sana. Ni jambo zuri. Hongera sana. Naongea na watu wenye jezi na wewe njoo. Wewe una sio Yanga. Naongea na wana Yanga, mimi ndio Simba. Wewe una jezi na maana jiko wapi?
Ya zamani, ya zamani.
Jiko wapi? Safi sana. Huyu ndio mwenyewe. Hamna shida. Kwa hiyo tuko pamoja.
Tuendelee kufurahi, tukutane kwenye makundi.
Yanga imefuzu kwenda makundi ya shirikisho. Simba na yenyewe inasubiri kupangiwa, ilibahatisha kwenda klabu bingwa makundi.
Imebahatisha kwenda kwenye maana.
Unazishauri vipi hizo timu?
Sasa hivi Tanzania kwa mara ya kwanza tunapata bahati ya timu zetu zote kubwa mbili kuingia katika mashindano ya CAF Champions League. Yes. Simba iko klabu bingwa, Yanga iko shirikisho. Kimsingi kuna mapungufu mengi ambayo yametokea katika timu zetu, hususan katika baadhi ya wachezaji uwezo umepungua, kuna nafasi ya kusajili. Kwa hiyo tunawashauri viongozi wetu wa Yanga na Simba wasajili wachezaji wenye uwezo wa kuweza kufanya vizuri katika group stage na kuwa katika renki za juu. Kwa mfano Simba na Yanga wangefanikiwa kuwa wa kwanza kila mmoja kwenye kundi lake, nchi inaongeza point na timu zetu zinaongeza point, itakuwa ni swala zuri. Kwa hiyo kimsingi washabiki waendelee kuwa wavumilivu, hasa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Tabia ya kutukana viongozi sio tabia sahihi. Tabia ya kutukana viongozi sio tabia sahihi. Wale viongozi wanaumia kuliko sisi.
Tetema kwanza.
Viongozi wanaumia kuliko sisi. Mashabiki wapunguze jazba, mashabiki wapunguze jazba kutukana viongozi, kutukana wachezaji, mara huyu huyu.
Utakunywa kahawa. Chukua hii hapa.
Asante.
Chukua na hii hapa. Naomba nimsaidie huyu. Sawa, anaposema klabu zisajili, Yanga Afrika ina wachezaji wazuri. Yanga Afrika tunahitaji tu muda, tunaingia kwenye makundi sasa hivi. Simba ndio wanahitaji kusajili kwa sababu wachezaji wao uzoefu hamna. Ukiangalia hata mechi ya jana wamekosekana mchezaji mmoja tu, timu hovyo. Kwa hiyo usituambie Yanga wanahitaji, sisi tunahitaji kutengeneza kikosi vizuri. Nani akae wapi? Kama jana tumemweka pale, mnamjua mzee Sure Boy, Babu Kaju kachukua Waarabu wote kaweka mfukoni, Waarabu wote. Unatuambia nini mzee wangu?
Sasa subiri nikwambie. Huyu kaniuliza swali la kimichezo, si ushabiki.
Na mimi nakujibu kimichezo. Yanga inahitaji kusajili nani?
Kishabiki. Ukitaka kuongea kishabiki tutadi mazungumzo.
Yanga inahitaji kumsajili nani?
Umesema
Inahitaji kuwaamini wachezaji wa kwake, akawapa nafasi kama alivyomwamini jana Babu Kaju, kaonyesha uwezo basi.
kwamba kimsingi narudia tena pointi yangu pale pale, lazima wafanye usajili wa kutosha kucheza ligi. Kumbuka timu zina mashindano yasiyopungua matatu. Kuna FA, kuna ligi, alafu kuna mashindano, kuna club, kuna group stage. Sasa Yanga na Simba lazima wasajili. Nani mapengo yapo tu. Hakuna timu ambayo haina mapengo. Watu wataumia, watu watatoka, watu wawe na mbadala wa ku replace sehemu ya mtu mwingine ambapo ameumia. Kwa hiyo all in all, Yanga wamefanya vizuri, tuwapongeze kwa hatua yao ya kuingia kwenye makundi. Lakini pointi yangu narudi tena kwako, wa mashabiki wa timu zote mbili, Yanga na Simba, waache kutukana viongozi, waheshimu viongozi. Viongozi sometimes hawalali, wanafikiri kusajili huyu, kuleta huyu, tunafanya nini? Viongozi wanaumiza vichwa, wachezaji hawafurahi kufungwa. Kwa mfano jana Simba ametoa draw, watu wa Yanga wanawatania utani, lakini wanawafurahi, Yanga wanafurahi, Simba amefanya vibaya. Washabiki wanatukana, hatoi hata 100, anakasirika, haipendezi. Kwa hiyo kimsingi na washauri mashabiki wenzangu, sisi tu kazi yetu ni kushabikia, tukifungwa tulie, tukishinda tushangilie, lakini tusiwalaumu viongozi kwa kuwatukana wala wachezaji wala nini. Mpira ni mchezo wa starehe na mpira una matokeo katili sana yaliyowahi kutokea katika mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawapongeza Yanga kwa kazi kubwa, lakini pongezi kubwa zaidi nawapa Simba kwa kucheza klabu bingwa Afrika. Yanga wanacheza shirikisho, kundi la maluza. Thank you very much.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Amos. Jana ulikuwa mzuri sana na Yanga wamecheza mpira mzuri sana kiasi kwamba tumefurahi Watanzania wote na dunia imeshangaa, kwa sababu Yanga sio kawaida kupiga mpira kama ule. Tunamshukuru sana kocha wetu Nabi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo tuna uhakika sasa tunakwenda kwenye makundi na tutafika fainali. Kama tungecheza tulivyocheza jana kule Tunisia, maana Dar es Salaam tungecheza vile, tungekuwa tumeshamaliza mpira kila kitu tayari.